Hiyo mafuta ilienda kununuliwa wapi? Ha? Kwenda tu hapa kununua mafuta unataka kuchukua 2 hours. Ha?
Ni nini mbaya unajiongelesha peke yako?
Ni wewe ndiye nakuongelesha.
Unaniongelesha kwa ulikuwa umejua mimi nimekuja.
Kwenda zinafanya nimesikia ukivima kwenda tu hapa nje kwa hapo kwa petrol station kununua mafuta unachukua 2 hours, Frankie.
Ulikuwa unataka aje?
Ha?
Ulikuwa unataka aje?
Hebu nipe change yangu niende penye naenda.
Change gani? Change gani? Unataka change gani?
Kwanza kwa nini umenunua mafuta nusu na nilisema ujaze hii chupa?
Nimenunua mafuta ya 100, si umenipatia 100. Ama ilikuwa 200.
Hii chupa silikuwa inajanga na 50, Frankie. Unanipima kile, unaniona I'm stupid. Eh? Do you take me as stupid person?
Mafuta ni 100. Sasa hii kitu yezija na 100, hii kitu sasa inajaa na 250.
Kwa njia nani? Kwa njia nani?
Tangu serikali ipinduliwe mafuta sasa tunanunua na 250 kijaa hapa hivi.
We usinibebe ujinga. Hii ni unataka hii ni chupa 1 liter. Alafu unataka kuniambia hii ni 1 liter. Bei ikipanda pia volume inashuka.
Si ndio?
Frankie, bei ya mafuta ikipanda ya 1 liter pia hizi inakuja 500 ml.
Mimi sasa unanikula kichwa sababu mimi sijui sasa, mimi sijui. Mimi nimefika huko nikapeana pesa, nikaambiwa nipewe mafuta ya 100.
Let me tell you.
Nikapewa mafuta inafika hapa hivi. Sasa mimi ningefanya aje? Mimi ningeambia ningerudisha.
Frankie.
Mimi
Frankie, you don't,
Smith.
ningefanya aje sasa?
who is that calling me?
Smith. Smith.
Nini mbaya na huyu rafiki yako anashindanga
Ah, sika tano. Si usike tano, Smith.
ni nini?
Jonyasa, unataka nini?
Ah,
Sasa Smith, mimi nimekuja hapa niko na furaha tele, furaha muno. Hmm? Na nilikwambia.
Jonyasa. Jonyasa.
Hmm?
Don't you know that there's something you don't know that I know? Even Frankie don't know that you know that what I know that you don't know that I know.
And I even don't know, by the way. Yes.
This woman is taking me stupid.
What is happening, Smith?
Jonyasa, Jonyasa, nimetoa mia moja, nimetoa 100.
Kila siku una complain bwana. Wewe ni chief complainer.
Hii chupa ilikuwa inajaa na 50 ya mafuta.
Yes.
Nikamwambia Andrew, nunua lita moja ya mafuta ni 150. Hiyo 50 niliko naye hesabu.
Yes.
Anakuja anaweka mafuta nusu, ananiambia ati bei ya mafuta imepanda. Bei ya mafuta ikipanda, sasa wanauza 500 ml 100. Ha?
Junior, hata pia ukiangalia pia usimwona tu vile sahii ekonomi yetu iko. Hii kitu sahii inajangana.
Smith.
Hebu sema tu kweli vile unajua kama umenunua mafuta hivi karibuni.
Smith.
Huyu mwanamke ni mwizi.
Wait.
Mimi usiniite mwizi.
I have come here with good news.
Which good news, Jonyasa bwana?
The good news is we are saying bye bye to mafuta.
Why?
How?
Piga teke.
Aje?
Si nilikwambia God will see for me. Mungu amenionekania.
God has seen for you what? Jonyasa, Jonyasa usikuja hapo na ujinga zako hizi za
Nimepata kazi. Kazi nimepata, Smith, ni ya kuuza gas. Gas cooker. Gas inaitwa Tumblu Cooking Gas.
Tumbulu cooking gas.
Na nimesema vile Smith ni rafiki yangu wa chanda na pete. Naanza na nyumba ya Smith.
Finish. Confused.
Sasa Smith, mimi kitu ile nataka ni jina yako kamili. Yes?
Ngoja, mbona uandike jina yangu? Hiyo gas una supply ni gas aina gani kwanza?
Smith, it is very new in the market.
So
Inaitwa Tumblu Cooking Gas.
alafu sasa inafanya aje?
Hii ni gas gani hiyo mimi sijaisikia.
Tuelezee inafanya aje?
Sasa hii gas, what is your name?
Don't ask me my name.
Simeji Frankie Smith.
Don't.
I'll write Frankie Smith.
Ah, tuambie hii gas inafanya aje?
Wewe unatupeleka kwa mganga nini ama
Hii gas inafanya aje? Stop Tumbulu.
So,
Tumbulu tuach gas production.
in simple terms, in layman's language, hivi ndio venye hii gas inafanya.
Say it. Sema. Si useme. Ah.
So, in simple terms,
nini mbao utashindia in simple terms?
Frankie.
I am trying to converge and merge the contributions and the explanation of the gas so that Smith, a layman, can understand.
Nataka 50 yangu.
Unasikia?
Nataka 50 yangu saa hii.
Ngoja, I am telling you the gas.
Si useme.
Wachana na mambo ya 50, Smith.
Ako na pesa yangu amekula juu ya hii mafuta. Nataka pesa yangu.
Wewe enda huko ulizie huyo mtu ameniuzia.
Nataka pesa yangu, hutaniibia in broad daylight.
Smith, unataka gas ama niende? Niwache ni mupigane kwa mafuta.
So wewe ndio umekuja kuniambia mambo ya gas.
Na si unyamaze nikuambie.
Na si ueleze. Ah.
Hii gas ni gas ya kupima.
Gas ya kupima.
Yes, ukiwa na 50 bob unaenda unajazwa ya 50 bob.
Gas ya kupima.
Yes. Si ndio hiyo?
Okay, iko inaamwagwa kwa kikombe ama kwa kibuyu? Sababu
Iko na ginene yake bwana, meko yake. Sasa hiyo wakati unachukua sasa, kama sasa hii nimekuja kuandikisha jina yenu, naenda kuwaletea gas ikiwa complete. Eh?
Unajua Jonyasa, let me cut you long before you come short.
Smith,
Yeah, let me cut you long. Jonyasa, kama unataka kuchukua loan na ID zetu, unasema sasa tunakuja na kona gas.
yes.
Tangu siku gani gas ikapimwa kama mafuta?
Na ukanza nani anaweza kupatia kazi?
Eh?
Smith, do you know what they say?
Wait.
A stupid person is a clever man's meat. I am seeing you are very stupid and you are not my clever man's meat.
In the And I can never be your meat.
So what I am saying is, hii gas mimi nimepewa kazi ya kuuza gas Ibeji. Don't doubt me for a fact.
Let me ask you a question, Jonyasa. Hii gas yenu iko na gauge, as in ikienda kuisha unaona ama inafanywa aje?
Smith,
Second question, nyamaza, nauliza. Ya pili, hii gas yenu, is it flammable or not flammable? As in inaweza ungua kwa hewa ama? Third one, nyamaza. Inapimwa wapi? And the fourth one, nimekuleta hapa.
I will start by answering the fourth one. Kitu imenileta hapa ni kuwapea hii gas. Juu kila siku kila siku, oh mara mafuta, oh mara kirbit, oh mara sijui nini nini.
Inaleta shida kabisa.
So suluhisho ya mafuta ni hii gas. Gas inakuja na pimo yake na geji yake. Na uzuri wa hii gas ni kuwa wakati unapika, tuseme unapika ugali, simeji, najua unapenda ugali, makofi wekelea.
Bei ya unga imepanda.
Anyway, Smith niwekelee.
Can you
Anyway. So wakati unapika ugali, gas ikiwa iko karibu kuisha na unapika ugali, eh? Inashika sufuria yeye mwenyewe.
Ah. Sasa hiyo gas naweza penda.
Unasikia?
Gasi inashikilia sufuria yenyewe.
Hiyo gas vile umesema tu inashika sufuria.
Ni yes.
I need that gas.
Ni kama uko kwa gari, gari ile iko na ginene airbag.
Airbag inashika wewe.
Inakushika wakati wa accident.
Frankie, rudisha hiyo mafuta.
Pa!
Tunaendea hii gas.
Wakati wa accident.
Siwezi rudisha, nitarudishaje mafuta?
Rudisha hii mafuta, ni pesa yangu ilitumika.
Nitarudishaje mafuta kwa pump?
Utarudisha. Haya, endelea.
Ngoja ngoja, sijamaliza. Sasa umenyita hiyo picha. Very good.
Nimenyita mimi. Achana naye nitamuelezea.
So nilikuwa nataka kuanza na nyinyi kama husband and wife. So if you want you can collaborate na niandike jina yote mbili or you can invest individually.
Experimentation.
Mi naona ni kama wewe unataka kula pesa yetu. Mi
Jonyasa, I want to invest in the individually. Because huyu amekuwa akikula pesa zangu. I'm investing individually.
So by the way, let me tell you, I have seen something.
Haya.
Walidanganya wakisema he who finds a good wife finds a wife.
And I want to tell you, he who finds a wife like this one is finished.
Your wife is not good.
Registration me.
What is your name?
My name, you know my name, registration me.
Drunkard.
And tell me before you write everything. You say this thing as a gauge na iko portable.
Yes. Eh.
Kwa hivyo saa zile naenda kazi naweza ifunga.
Hiyo ndio hata uzuri, unaweza bano bano ile kidogo kidogo, alafu unaingiza kwa
Fanya hivi. Wacha nijaze hapa aende ulete gas. Huyu atanitambua.
naenda na form ndio naenda nipeane hapo nipewe gas. Si form iko na jina yako
Mnapiga kelele, mnanipigia kelele.
Kwanza huyu mwanamke unajua kumbe saa zile naendanga kazi anapika. Saizi ashaninyang'anya 50 hapa. Ati hii ni mafuta ya 100.
hapo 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 umelambwa
Ha? Wewe unani wewe huyu ni mwizi. Ushakuwa mwizi wewe.
hapo, umepelekwa Lambwe Valley.
Ni nini unaniangalia spelling ya jina yangu ni?
Ah, acha kunisumbua.